Anamtolea Mungu sacrifice ndio aende kazini. Makahaba wanamtolea shetani sacrifice ndio wachukue bwanako. Wafanyabiashara wa kwenda kwa waganga wanatolea shetani sacrifice ndio waende kazini wafanikiwe. Nazungumza ukweli. Sisi huwa tunaenda kazini ndio tuende kwa Mungu. Huku umefanya kazi mkono mtupu, shida tupu, jasho lako. Mungu hana haja na pesa zako. Sacrifice husababisha Mungu hubariki watu. Now, blessing is spiritual. Blessing sio pesa. Baraka ni roho. Amen. Mimi kujenga hivi ni kubarikiwa ndio nijenge. Amen. Niwe na afya, nimebarikiwa na afya njema. Uwe na watoto wazuri, umebarikiwa na watoto wazuri. Kuzaa sio kubarikiwa. Kubarikiwa ni kuzaa mbegu nzuri. Amen. I will bless the young ones of your flock. Yani nibariki uzao wa mifugo yako. Inamaanisha kuwa na mifugo sio kubarikiwa, lakini ukiwa na mifugo iliyobarikiwa. So baraka ni roho. Ukitaka kufanikiwa kikazi, chukua sacrifice, nenda kwa madhabahu yako kama ni nzuri, mtolee Mungu kwa ajili ya hiyo biashara, alafu nenda kazini. Hata kama mwingine amekuja na uganga wake, hawezi akakushinda, utamshinda. Altar versus altar. Uzuri wa kitendo hichi ni kwamba, uzuri wa kitendo hichi ni kwamba hii ni area ya business. Mnafanya business hapa. Huyu ni huyu, huyu ni wewe. So wewe unaendanga huku, huyu anaendanga huku. Huku ni kwako, huku ni kwa huyu. So wakati mnafanya biashara, ni hii madhabahu.